Bismillahi rahmani rahim. Ndugu zangu, kuna uongo ambao unaenezwa na hawa watu wa tariqa, na uongo huu unaenezwa na mmoja katika makhalifa wao, maana hawa watu wa tariqa wako na makhalifa. Anasema kwamba kuna kitabu anacho kinaitwa Bakariyatil Umma cha Sheikh bin Bazi.
Hapa nina kitabu kinaitwa Bakariyatul Umma fi Dahri al-Ghumma, hichi ni cha Abdullah ibn Baz. Kuna mlango unaitwa Al-Atful Aidi. Sikiliza, Al-Atful Aidi, mapenzi ya kifamilia. Sikiliza, hii ni juzu ya kwanza ukurasa 77. Sawa? Asemaje ushehe? Anasema yahiku lilmuslim, ni haki kwa Muislamu kabisa, an yulaiba umma, amchezechezee mama yake mzazi, idha kanat armala, akiwa huyu mama ni mjane, wayudaibaha, amtekenye tekenye bitarikati jinsia, kwa namna ya kimapenzi, biduni ayatwaha, lakini tu asimlale kabisa. Angalia mtu mpumbavu huyu, anasema umtekenye mama yako kinjia ya kimapenzi afu usimlale kabisa. Unapomtekenya mama yako kwa njia ya kimapenzi ni yako ni nini? Kama sio kujipandisha shahawa kusudi uje umlale mama yako. Likaila tahataja, eti sikiliza hoja, eti likaila tahataja ila zawaji, eti huyu mama asije akahitaji kuolewa, watahajura sogira, eti angalia maneno ya kijinga, asije akaacha watoto wake wadogo, eti sio. Alafu anatoa judgment falili waladil kabiri, hii haki anayo mtoto mkubwa wa kiume tu katika familia faka tu basi.
Majibu yetu ni kama ifuatavyo. Ashekhu Abdullahi Ibnu Bazi, na naomba hili jina watu walihifadhi, msiwasingizie wanawachuoni mpaka mnakosea majina yao. Mtu anasema Abdala, Shekh haitwi Abdala, Shekh anaitwa Abdullahi Ibnu Bazi.
Hapa nina kitabu kinaitwa Bakariyatul Umma fi Dahri al-Ghumma, hichi ni cha Abdullah ibn Baz.
Nukta yetu ya pili, sina haja ya kuyasoma hayo maneno ambayo ameyasoma hapo, kwa sababu ni maneno yamejaa matusi. Ashekh Abdullahi Ibnu Bazi hana kitabu kinachoitwa Bakariyatil Umma, hicho kitabu hana. Na huyu mzee twampa challenge aje atuthibitishie wapi Ashekh Abdullah Ibnu Bazi ameandika kitabu kinachoitwa Bakariyatil Umma. Hiyo nukta ya kwanza. Nukta ya pili, katika vitabu vyote alivyoviandika Sheikh Abdullah Ibn Baz, Sheikh Abdullah Ibn Baz ana vitabu vinakaribia 60. Hana kitabu kinachoitwa Bakariyatil Umma. Hivyo ni vile ambavyo vipo hadhiri, vimetawanywa, vyasomwa. Lakini pili, katika kuna vitabu vinaitwa makhtutati. Makhtutati ni vitabu ambavyo vimeandikwa lakini mtunzi wake bado hajavitawanya. Pia Sheikh Abdullah Ibn Baz hana kitabu kinachoitwa Bakariyatil Umma. Thibitisha wapi Sheikh Abdullah Ibn Baz ana kitabu hicho Bakariyatil Umma, kitabu kilichojaa matusi mwanzo mpaka mwisho. Lakini nukta nyingine, kitabu Bakariyatil Umma hakikuandikwa na Sheikh Abdullah Ibn Baz, ni kitabu kiliandikwa na Mashia kutoka Irani, ndio walioandika kitabu hicho Bakariyatil Umma kwa ajili ya kumchafua Sheikh Abdullah Ibn Baz. Kama ilivyokuwa ada hii, si kwamba imeanza kwa Sheikh Abdullah Ibn Baz, ilianza kwa ulama wa zamani kuanzia maswahaba. Mfano, kuna kitabu kinaitwa Nahjul Balagha. Kitabu hiki Mashia wanadai kwamba ni kitabu cha Ali ibn Abi Talib, kwa sababu imekuja katika Sahihu al-Bukhari katika kitabu al-Ilmi na vinginevyo, au katika riwaya zingine. Swahaba Ali ibn Abi Talib alionekana yuko na karatasi katika mkono wake. Ndani ile karatasi alipoulizwa akataja yaliyomo ndani ile karatasi, ile swahifa. Sasa Mashia wanasema ile swahifa ndio Nahjul Balagha, kuna maneno ya Ali, lakini uhalisia ni kwamba kitabu Nahjul Balagha si kitabu kilichoandikwa na sahaba Ali, ni kitabu ambacho kiliandikwa na Mashia katika karne ya tatu. Licha ya kwamba mle ndani wanasema kuna maruiyati, kuna maneno ya Ali ibn Abi Talib, lakini uhalisia kitabu Nahjul Balagha si kitabu pia cha sahaba Ali ibn Abi Talib. Ni mwendelezo ule ule wa Mashia kwamba wanaandika vitabu kisha wanaviegemeza kwa watu ambao ni mashuhuri, watu ambao yanakubalika maneno yao. Kwa hiyo ndugu zangu, hata kitabu Bakariyatil Umma si cha Sheikhul Islam, cha Sheikh Abdullah ibn Baz. Huyu mzee tumwambia bwana, uzungumze uongo, wewe ni shekhe, una watu wanakutegemea.
Sasa kama leo wazungumza uongo hivyo bila ya kufanya tafiti, Allah subhanahu wa ta'ala asema injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, ikikujieni habari kutoka kwa mtu basi ifanyeni uchunguzi, msije mkawatuhumu watu kwa ujinga. Njoo uthibitishe wapi Sheikh Abdullah ibn Baz ana kitabu kinachoitwa Bakariyatil Umma. Na nukta hii hatumpi yeye tu, na twawapa na wenzako wote wa twarika, kwa sababu nyote nembo yenu na manhaji yenu ni moja tu. Wallahu a'lam.